Yes, sasa kwa kiasi kikubwa tu tulikuwa tumeongelea sana kuhusu hisa.
Uko muted.
Sasa hii tunaingia sasa segment ambayo ni muhimu, ni muhimu. Tumesema ukubwa wa soko la hisa ni trilioni 14, lakini sasa hapo tunaingia soko ambalo ni kubwa zaidi ya soko la hisa ambalo ni soko la government bonds ambalo hili saizi kwa ukubwa ni trilioni 22.6. Umeona ni kubwa zaidi. Hapa kuna element ya hati fungani hizi za serikali na kuna masoko mawili ambayo kitu ambacho mwekezaji anataka kujua, soko la upili lakini na soko la msingi ambapo primary market pamoja na secondary market. Katika hii ripoti tumeweza kuandika hapa upcoming government bond auctions. Hii ni minada ya hati fungani za serikali. Hii minada kitu cha kwako kwenye minada lazima ile ndio, hii ndio primary market, hii ndio soko la msingi ambapo kama ni ng'ombe unanunua nyama ya ng'ombe, tunasema hii unaenda kununulia machinjioni kabisa, sio buchani, unaenda kununua machinjioni. Hapa serikali kwa mwaka husika huwa inatoa ratiba ya hii minada yote, na tulichokialign hapa, mwekezaji anachotaka kujua ni mnada upi unaofuata, ili moja aweze kujiandaa, pili kama zile hela zipo sehemu alimkopesha mtu, ndio muda wa kupiga simu kuzifuatilia sasa, kwa sababu mnada unakuja. So mnada unaofuata ni wa tarehe 15 mwezi Mei 2024, na huu mnada utakuwa wa hati fungani ipi? Itakuwa hati fungani ya miaka 10. Kwa mwekezaji ambaye ndio kwanza anasikia hii product, maanake nini? Maanake hapa hii itakuwa ni bond ama product ambayo unaikopesha serikali kwa kipindi cha miaka 10. Serikali kila mwaka itakuwa inakulipa riba ya asilimia 11.44. Maanake nini? Kwa mfano nikiwekeza milioni 10 ya Kitanzania, maanake kila mwaka serikali itakuwa inanipatia 1,144,000. Lakini hii 1,144,000 nitakuwa napewa kwa miongo miwili. Fikiria umempangisha mpangaji, mmekubaliana bei ya pango kwa mwaka mzima, lakini unamwambia utanilipa kila baada ya miezi sita sita. That is how government bonds work. Unakuwa unalipwa kwa miongo miwili. Installment ya kwanza utalipwa nusu ya 1,144,000 kama umewekeza milioni 10, mfano tu utalipwa nusu yake, na miezi 6 ya pili utalipwa nusu yake, na haya malipo yatakuwa kwa kipindi chote cha hii hati fungani ya miaka 10, na baada ya hapo ile installment ya mwisho kabisa utalipwa na ile hela sasa ule msingi wako, principles. Kwa hiyo faida ambayo mwekezaji atakuwa amepata ni mariba yote aliyokuwa analipwa pamoja na kurudisha msingi wake pale mwanzoni. Bonds zimekuwa maarufu sana, naweza nikasema kuliko hata hisa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Ni kwa sababu moja ya tax exempt, lakini zina return nzuri. Hii asilimia 11.44, naweza nikasema Mr. Fortius vilevile adhani ata adhere to it, ndio return ambayo ni wastani wa mtu anayewekeza kwenye S&P 500 Marekani kule, ndio return ambazo mwekezaji anazitafuta kwa kupambana sana, umeona asilimia 10, lakini kwa Tanzania unapata 11.44 kwa nidhamu yako tu ya kununua government bond kama hii ya miaka 10, kima cha chini ni shilingi ngapi? Ni milioni 1. So that is what is happening here. Kwa hiyo hapa ni swala tu la mwekezaji kujiandaa na siku zake 5, that means Jumatano ijayo ndio huu mnada utachukua nafasi.
Sawa sawa. Fortius, sijui kama yupo, naona internet imekuwa inasumbua kidogo. Okay. Basi nadhani Ami unaweza ukaendelea kucomment kwenye government security yields, alafu akija Fortius atakuja kutoa comment yake pia naye kuanzia kwenye upcoming government bond auctions.
Yes, sasa kitu muhimu sana mtu anaposhiriki katika hizi bonds ni anapata nini? Hicho kitu ndo kinakuja sasa kwenye hii issue ya mwisho kabisa, government security yields. Hizi ni returns ambazo watu wanazipata katika hizi product za riba, fixed income securities. Yani hizi ni products, hizi hati fungani ni product ambayo inakupatia kipato ambacho hakibadiliki, kipo fixed. Sasa katika hii fixation inapata return ipi? Provided kwamba nimewekeza na kila riba ninayolipwa ninairudisha tena kuwekeza.
Ndio unakuta hapa tuna vitu viwili, tuna treasury bills. Hizi ni amana za muda mfupi za serikali ambazo unaikopesha serikali kwa kipindi kisichozidi siku 364, ambapo unakuta ukikopesha serikali kwa mwezi mmoja saizi ni sawasawa utapata riba ama utapata return ya asilimia 5.93. Hii return iko annualized, yani imepimwa kwa kipindi cha mwaka mzima, is equivalent to asilimia 5.93. Ukikopesha kwa siku miezi mitatu, siku 91, unapata asilimia 8.07. Miezi 6 ni asilimia 8.45, na siku 364, yani mwaka mmoja ni asilimia 8.61. Tunaona kidogo kwa mwenendo wa riba saizi na returns hizi za riba, hizi riba tunaona hizi returns zimepungua kidogo, kwa sababu kuna kipindi hata ulikuwa unaweza ukapata yield ya asilimia 12 kwa kuikopesha serikali kwa mwaka mmoja tu. Tunaona hii trajectory imebadilika kidogo, na huko chini tunaona T bonds, sasa treasury bonds. Hizi ni products ambazo unaikopesha serikali kwa kipindi kinachozidi mwaka mmoja, ambapo kwa taratibu zetu saizi ni kuanzia miaka 2 mpaka miaka 25. Kwa hiyo mwekezaji akiwa anaangalia hapa anakuja kugundua kwamba riba sokoni ama return ambayo naipata kwa kukopesha serikali na kwa vipindi tofauti napata shilingi ngapi. Kwa hiyo ni kama mwongozo ama hii ni kama thermometer fulani, kipimo fulani cha kujua mimi napata nini.